Nini kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo, nini tiba?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla libasa wan-nawma subata wan-nahara nushura. Alhamdulillahi alladhi al-abadu as-sabiqu al-qawiyyu al-khaliq الوفي الصادق الذي لا يبلغ كنح مداخل الناطق، واشهد ان لا اله الا الله وحده la sharika lahu واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله اما بعد. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya njema wale ambao wanaugua na wale ambao wana matatizo mbalimbali katika dunia, wenye sihri, waliopatwa hasadi, waliopata maradhi ya kulala vitandani, waliopata maradhi ya kuingiwa na majini, waliopata na maradhi mengine ya aina mbalimbali. Basi tunaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri na waweze kupoa, kwa sababu tunajua hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza akatoa idhini kwamba mtu fulani apoe isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wake Allah, tunawaombea shufaa wale wote wenye magonjwa, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponeshe. Leo katika mada yetu tunakwenda kuzungumza tiba hii ambayo tunakwenda kueleza itamfaa mtu ambaye amepatwa na sihr au amepatwa na uchawi. Tunajua kwamba tiba ziko za aina mbalimbali. Mtu anaweza kutibiwa sihri katika njia ambayo labda isiyofaa, akapungwa majini, sawa, akapelekwa mzimuni, akapelekwa katika labda vitu vya aina mbalimbali, akapelekwa maeneo ambayo labda sio. Kwa hiyo maeneo yale anaweza akaenda akatibiwa, yeye akaona kwamba kweli ametibiwa na kweli amepoa, lakini kumbe kuna mtihani mkubwa wa kufuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefanyika pale. Kwa hiyo ile tiba ikawa haimfai. Na watu wengi wenye kupata maradhi katika dunia au maeneo mbalimbali, wengi wanapata kama mashetani, au mtu kapata uadui, kapata hasadi, labda akatupiwa jini yeye na familia yake. Wengi, asilimia karibu 80 ya baadhi ya watu wanakwenda katika tiba isiyofaa, lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea tiba kubwa, na hakuna tiba nyingine ya kuweza wewe kupata tiba kama tiba ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba tiba hii kama utaifanya basi itakusaidia wewe na familia yako, itakusaidia wewe na mwili wako, itakusaidia wewe katika vifungo ambavyo umefungwa aidha na jini au chawi, kuweza kuwa katika hali ya kawaida. Yani Qur'ani au tiba hizi za dua mbalimbali zinakurejesha katika hali ya kawaida, na hakuna kinachoshindikana katika hili. Kwa hiyo tuangalie tiba gani ambayo itamfaa mtu ambaye amesulubiwa na sihri, amesulubiwa na uchawi. Kama tunavyojua uchawi kwamba kila siku naelezea kwamba uchawi ni namna fulani ya mazingira ambayo anafanywa mtu. Mazingira yale yanakuwa katika njia ambazo labda hazioni, njia zinazomhuzunisha, njia za usingizini, njia za jahara za wazi, njia za kuziona katika macho, njia za kujisikia wewe mwenyewe. Unaweza kujiona tafrani, unaweza kujiona katika mwili wako kuna mabadiliko makubwa, unakwenda hospitali unaangalia, lakini hakuna tatizo lolote. Unajitibu katika njia mbalimbali za kuangalia ultrasound, kuangalia x-ray, kuangalia vipimo mbalimbali, unajikuta uko mzima, lakini bado mwili wako una madhara, madhara ambayo hayaonekani. Kwa hiyo hapa lazima unatakiwa uangalie sasa katika mambo mengine, yani utizame kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafute mwalimu ili mradi akusaidie katika ile tiba ambayo unayo. Kwa hiyo nitakwenda kuelezea kwanza, alij nafsaka bilquran. Lazima ujue wewe ambaye umepatwa na sihiri, umepatwa na uchawi, Umepatwa na mitihani, alij nafsaka bilqurani, lazima ujitibu nafsi yako au ujitibu katika matatizo yako kutumia Qurani. Shifaatun wa rahma, kwa sababu hii Qurani ni shifaa na rehma, yani ni ponyo tayari. Qurani inaponya, yani Qurani tayari inaponya maradhi ambayo unayo. Alqurani huwa shifau tamun, Qurani ni ponyo lililotimia, min jamii aladwiyati alqalbiyati walbadaniya. Qurani ni dawa ya moyo sawa na kiwiliwili ambacho kimeangushwa, kiwiliwili ambacho kimekufa katika mwili. Kuna watu leo miili yao imeondoka kabisa ile aiba, imeondoka kabisa ile, wanasema vijana, yale mazari yametoka, yani mwili umekuwa kama mchafu, unapokwenda sehemu hauonekani, unapokwenda kwenye biashara hauonekani, mwili ule unapotaka kuolewa inakuwa mtihani, yani alqalbiyat aladawiyat alqalbiyya. Basi Qur'ani itaweza kumtibu mtu huyu aliyepatwa na sihri au aliyepatwa na uadui mbalimbali kupitia katika Qur'ani pamoja na kiwiliwili. Na maana Qur'ani ni dawa sawa katika mwili, na ndio maana watu wanaandika, baadhi ya watu makombe, anapewa mtu kasama min alqur'ani raqam, anaandikiwa labda aya fulani aya fulani, halafu anakunywa zile aya, zinaingia katika mwili wake, zinakwenda kubatilisha sihr. La shaka fi hiyo, hakuna tatizo. Mtu anaweza akaandikiwa maji fulani, maji yale akachorwa kwa ajili ya kubatilisha sihr, na mtu akanywa maji yale au akajipaka maji yale, basi ile sihr ikaweza kutoka katika njia mbalimbali. Wa adwiyati dunya wal akhirah, na kuna dawa ambazo atatumia duniani, lakini vile vile akhera atakuwa ana ujira kwa sababu amejitibu kupitia Qur'ani, amejitibu kupitia Qur'ani. Al-alilu sawa, atadawi bihi wa wada'tu ala da'irati bisidqi wa imani wa qubuli tammi. Lakini mtu ambaye amepata madhara ya majini au madhara ya mitihani ya kichawi, lazima kwamba bitasdiqi, lazima kwanza aiamini. Yani unaweza kupata mitihani ya kichawi lakini ukaenda kwa mwalimu akusomee dua, lakini kumbe yule mwalimu ukawa humuamini, yani ikawa hakuna uaminifu baina ya wewe na yule mwalimu. Yani ile imani yako unasema, mimi nimeleta tu hapa labda nisomewe tu, lakini mimi bado imani yangu mimi siamini hii Qur'ani au siamini mambo haya, mimi naamini naenda kwa waganga, naamini yani ile bisidqi imani, kwamba ukishakuwa na imani basi unaweza kupoa tena kwa haraka, sawa eh? Thumma yuqawmahu addai abada, halafu unaweza kupewa dawa ukatumia juu ya maradhi yako ambayo unayo, sababu tunajua maradhi ya kichawi hayatoki isipokuwa kwa Qur'ani, sawa, na kutumia dawa za aina mbalimbali. Dawa zipo ambazo wametaja mashehe mbalimbali, dawa za kutoa ile sihri ambayo ipo. Wa kaifa taqawwama aladawiyati qalamu rabbul arshi was samaa. Na kwa nini Qur'ani isiwe dawa kwako ewe ambaye umepata matatizo ya kichawi? Kwa sababu kalamun rabbus samaa, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kalamu ya Allah au maneno ya Mwenyezi Mungu ni tiba kwako ewe ambaye umepata sihri na uchawi na hasadi na vifungo, ni maneno, ni tiba kwako. Fama min maradhin min amradhi. Kwa hiyo kama una maradhi katika maradhi ambayo makubwa, unajua kuna watu wengine katika miili yao kuna maradhi makubwa. Nikisema maradhi makubwa, mtu anaumwa na moyo, anaumwa na figo, anaumwa na mapresha, masukari, maradhi aina mbalimbali. Lakini maradhi min al-amradhi, haya yote ni moja katika maradhi ambayo yanahitaji shifaa maalum, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu leo imekuwa kinyume naye, wanakwenda katika kufuru na kufanya mitihani mbalimbali, hawawatafuti walimu ambao wanaijua Qur'ani, wanaijua tiba, wakawasaidia katika njia ambazo huenda zikawa za kheri kabisa, ili mradi wakapoa katika lile jambo ambalo limekukabili. Na wewe nitakuonesha ambaye mtu ambaye umesulubiwa na sihri limeanza, ili mradi ujue umuhimu wa kujitibu katika hii mada, halafu utaelewa sasa nakwambia jambo gani na ufanye nini ambaye umesulubiwa na hii sihri. Alqulubi wal abdani wa fihi sabili dalilu ala dhatihi wa sababi alhamiyati liman rafa'ahu min rizqi. Lakini vile vile Qur'ani hii inaweza kumsaidia yule aliyekufa. Kuna watu wamekufa katika mambo ya utafutaji, katika mambo ya riksi, yani riksi imekuwa tabu, anakwenda kuomba kazi, ana PhD, ana master, anakwenda kuhangaika katika sehemu mbalimbali, lakini hajapata kazi na kazi hawezi kupata. Liman warafa'u ila Allah, basi inapoomba Qur'ani katika kumnyanyua yule, ili mradi afanikiwe, apate cheo maalum Au apate kazi maalum, basi Qur'ani inaweza kuhusika, kama zile aya ambazo anaweza akafanyiwa mtu ambaye mwenye shida ya riksi, zile aya 7 za riksi. Anaweza kuchukua mkono wako mtu ukamwekea katika kichwa chake yule mtu mwenye shida ya kazi, ukamwambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha mustawdaha fi kitabin munib inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Sawa, wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah qul afara'aytum ma tad'unani min aradani bidhurri hal hunna mumsikati bi rahmatihi. Sawa, hasbi Allah wa ni'mal wakil inna fatahna laka fathan mubina. Zile aya ambazo zinasomwa katika mwili wake mtu yule, ili mradi kumsababisha aweze kupata kazi. Lakini tunachokosea kwamba je, aya zile anasomewa nani na msomaji wa zile aya nani? Manake Qur'ani inatizama na msomaji mwenyewe na imani yake na yule anayesomewa na imani yake. Je, vinakwenda sawa? Sio mashehe wote wataweza kukushika kichwa chako tu wakawa na baraka. Si watu wote ambao walikuwa wana nguvu kwamba wakikushika kichwa chako wakitaka waondoshe sihri, ile sihri ikaweza kuondoka. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa kuwa hiyo, amewapa ujazo huo, amewapa cheo hicho, amewapa neema hiyo, na amewapa kwamba hawa dua zao ni kubul, wanajulikana. Sitaki niwataje, labda kila mtu, balil insana ala nafsihi basira, kila mtu nafsi yake anaijua yeye mwenyewe jinsi gani ambayo anaweza kujitibu. Fa inna tadawi bilqur'ani, kwa sababu nakwambia wewe ambaye una sihri ujitibu kupitia Qur'ani, lima waqa al-insani yuqaduhu, kwa vile vituko ambavyo unavyokumbana navyo katika uhai wako wa maisha. Unajua kuna vituko ambavyo sasa hivi wewe unavipata Omani, unavipata Qatar, unavipata Saudia, unavipata Marekani. Ni vituko vile ambavyo wewe mwenyewe katika hali ya kawaida huwezi kuvibaini, kwa sababu ni khufyatu ayuni, vinajificha. Unaweza kulala usiku ukaletewa nyoka, unaweza kulala usiku ukaona unafukuzwa na wachawi, unaweza kulala usiku ukakuta wewe unachinjwa, unaweza kulala usiku ukajiona umechanjwa hafla, au unapandisha mashetani, unahisi mwili kama unaenda mbio. Zile ni khufyatul ayuni wa yuqayyadahu ila maqarihi, ni vituko ambavyo vya kichawi vinamwezesha yule ambaye anaweza kufanyiwa ule uchawi ukaweza kumuathiri katika njia mbalimbali. Sasa nakwenda katika hiyo tiba sasa, marahilul ilaj. Tutamtibu vipi mtu ambaye amepatwa hiyo sihir? Mtu ambaye amepata sihir itamfaa tiba gani? Tumeelezea Qur'ani jinsi inavyofanya kazi, tunakwenda katika tiba yake mtu ambaye sasa amepatwa na hiyo sihri au uchawi. Marhalatul ilaj, tunakwenda katika hiyo tiba. Aliyefanyiwa hasadi, aliyetupiwa majini, ayuallama anna amaliyatul ilaj almaradhi, katika kazi ya kutibu maradhi au kazi ya kutibu mtu aliyepatwa na maswaibu mbalimbali, sawaan kana mamsuan au malbusan au mashura. Sawa, ajue kwamba lile alilolipata ikiwa labda la uchawi au la kumpata tu kijicho au la uchawi, tatakunana min thalathati marahil, basi inaweza kugawika katika makundi matatu. Yani lazima ajue kwamba ile tiba yake ya kuweza kutibiwa yeye kwa lile tatizo lake ambalo amelipata au ule mtihani wake wa kichaa, basi kuna mambo matatu lazima atambue. Almarhalati alula, jambo la kwanza, marhalati kabla shuru'i fil ilaji, lazima ajue kwanza sharti ya ile tiba yake ambayo anakwenda kufanyiwa yule aliyepata ile sihri, sharti ajue tiba yake. Yambai, lazima ajue ayatabighi al-akhi al-muallij ahla al-marid min auli ad-dini yamliku dhurru huwa Allah, lazima atambue lile jini alilotupiwa au yale maradhi ya kichawi aliyetupiwa yeye na familia yake, au ule uchawi ambao katumiwa labda katika maisha yake, au zile shida anazozipata katika maisha yake, fahuwa min dhurrullah, yale ni mitihani ambayo imekuja kwake, lakini alitaka Allah. Ni maradhi sawa ameyapata, ni mashetani sawa ameyapata, ni uadui tayari ameupata, lakini ametaka Allah subhanahu wa ta'ala. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, jambo lolote Allah akitaka likufate basi la kupata kun fayakun linakuwa. Kwa hiyo atambue kwamba jambo la kwanza amelipata ni mtihani. Allah walladhi yamliku naf'an huwa, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo anatoa naf'an huwa, anatoa yale mabadiliko kutoka katika hali ya ugonjwa kuingia katika hali ya uzima. Yani mtu akipata mashetani, uchawi, asadi, ili kumuondoa katika ile hali, Basi yeye Allah ndo anaweza kumuondoa katika ile hali. Walladhi yashfi huwa Allah, na atakayemuondosha maradhi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha marithtu fahuwa yashfin. Nabii Ibrahim alisema nikipata ugonjwa, nikipata maradhi, yeye ndo atanitibu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, katika suratu Ash-Shu'ara. Lakini vile vile Allah akasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifu lahu illa huwa. Mtu yoyote, mtume anaambiwa ukipata madhara, ukipata uchawi, ukipata hasadi, ukipata matatizo yoyote ya kizazi, matatizo ya mume, matatizo ya kuachwa, basi fala kashifu lahu illa huwa, hakuna anayeweza kuondosha isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-ummata ijtama'u an lan yanfa'uka bishay'in falan yanfa'uka illa bishay'in kad kataba Allahu laka. Na ujue kwamba hayo magonjwa ambayo wewe unateseka nayo sasa hivi Marekani, huo uchawi ambao wewe umetupiwa sasa hivi Marekani, huo uchawi ambao umetupiwa Katari, lau wakusanyike waganga wote, wachawi wote wa Unguja, wachawi wote wa Pemba, wachawi wote wa Tabora, wachawi wote wa Kenya, wachawi wote wa Dubai, wakusanyike, ayandhuruka, waweze kutaka kukudhuru wewe, basi fala yanfauka illa bishay'in, hawataweza kukufanya chochote isipokuwa bima kataba Allahu laka, jambo hilo kwamba aliandike Allah. Kwa hiyo haya magonjwa ambayo wewe umeyapata, jua kwamba Allah ameyaandika. Walau ijtamau ala an yadhurruka bishay'in, ikiwa wanapanga kukufanyia kitu, fala yadhurruka bishay'in kad kataba Allahu laka, basi hawawezi kudhuru isipokuwa Allah ajalie kwamba wewe upate yale madhara. Fanafi'u wa dhurru, ikiwa umepata matatizo au umepata matatizo mbalimbali au umepata afueni, huwa Allah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhi kashfa albalwa, huwa Allah ambaye anaondosha lile balaa. Wayambaghi an yasabma jami'an bisabri, lakini watakiwa uwe na subira. Kwa jambo la kwanza, mtibabi ampe mambo, amweleze yule mgonjwa wa tiba ya sihri kwamba lazima awe na subira. Yambaghi an ya'muruhum bi ikhraji surati al-mu'laqa, lakini jambo la kwanza anatakiwa mgonjwa huyu ambaye amepata sihri, sawa, an ya'muru bi ikhraji surati al-mu'laka ala al-kha'it li anna al-malaikatu la yadkhulu baytan fihi suratu wala qalbu. Lazima kwamba ile kisomo chake na kusudio ile tiba yake, basi kusiwe kuna mapicha, yani kusiwe kuna picha ambazo picha zile zitasababisha ile dua yake isiweze kujibiwa. Kuna watu leo wanafanya dua au wanajitibu dua, lakini katika majumba yao kuna mapicha. Hasa picha haingii malaika, na ili malaika aingie kuwe kuna baraka, ili mradi wewe upone maradhi yako, basi lazima picha ziondoshwe. Watu wengi kuna wagonjwa kwa vitandani, lakini ukiangalia chumba kile kina mapicha. Kwa hiyo anasomewa mgonjwa pale au dua inafanywa, haiwezi kumfika kwa sababu malaika haingii pale. Kwa hiyo mgonjwa wa sihr au wadui au uchawi, kama anasomewa dua, basi kusiwe kuna picha. Na ndio maana tunasema kwamba watu tunawaita waje katika hizi ofisi za dua, kwa sababu ofisi za dua kunakuwa hakuna picha, kuna mswala unakaa unafanyiwa ile dua. Kama uko mbali, basi yule mgonjwa anaweza kuambia basi ondoeni picha saa fulani, muda fulani, dua anafanyiwa mgonjwa wenu, kama kuna picha ondoeni, ili mradi malaika, kwa sababu malaika anafika kokote, alete kheri katika ugonjwa wake yule mgonjwa aweze kupona biidhnillahi tabaraka wa taala. Wala kharajun fiha ulkun manati'u tabi'atu ayati alqur'ani wa nahwu dhalika mimma la ba'sa fihi, lakini hakuna shaka mgonjwa yule kama atapewa baadhi ya karatasi za Qur'ani zile kama zitaandikwa katika mfano wa kombe na kukoshwa, tumezungumza kama atapewa ili mradi kuondosha ile barra Allahu ta'ala, kumuondoshea kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaj'alahum jami'an yastaghfiruna Allah, lakini mgonjwa huyu awa anatakiwa kama kuna watu au kuna maeneo amefika anafanywa dua, watu wote wafanye istighfari. Kuna istighfari ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala Rabbul Izzati, wazdadu khalafa sayyidil istighfar. Lakini kuna ile tiba ya sayyidil istighfar, yani mgonjwa yoyote yule mwenye magonjwa, mwenye mitihani, anatakiwa aisome sayyidil istighfar. Hii ni dua, ni bwana wa istighfar, kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana watu hawaponi, lakini nakwambia hizi njia kama utapita wewe ambaye umesulubiwa na uchawi, kama atafanyiwa ndugu mwanao, kama atafanyiwa familia yako njia hizi, basi wallahi alazim mgonjwa wako anaweza akapoa. Kama unahisi una matatizo, tataja dalili, una mambo haya, basi inshallah unitafute katika namba yangu ya WhatsApp, unaambia Sheikh, nimeona na sisi tunataka tufanyie utaratibu huo ili mradi tuweze kupona, tushachoka na mitihani hiyo ya kichawi. Sayyidul istighfari ni nini? Sayyidul istighfari ni ile Allahumma Anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'daka mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka fi ni'matin alayya wa abu laka bi dhanbin faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ndo sayyidul istighfar ambayo hii inasomwa kwa yule mgonjwa hata kama mara 1000, hata kama mara 2000, mara 3000 inasoma. Na hii tumeisoma kwa sababu kuna mgonjwa mmoja yupo katika nchi ya mbali kidogo, tulisoma hivi istighfari kumuombea. Mama yake ametuambia tumuombeeni, mumfanyieni dua, na kijana wangu anamsulubiwa matatizo mbalimbali, tuko huku Marekani. Nikamwambia inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu. Nikapita katika hii dua Allahumma anta rabbi istighfari, tukafanya dua kubwa kumwombea. Basi bara Allah, tunashangaa kwamba alikuwa ana mabaranga ndani ya mwili, yani alikuwa na vidonda alafu vinatokeza ndani ya mwili, lakini kusoma dua ile, na nikamwambia chukua maji mpulize, siku ya pili yake anaamka vile vidonda vimekauka, mpaka madaktari walikuja kushangaa, walikuja kuangalia ule mwili, wanasema hii mmetumia dawa gani? Hakuna dawa. Tulimwambia tu kijana mmoja tumemuona Mzanzibari katika YouTube akatuombea dua na hisi labda hivyo, kumbe ilikuwa ni sihri ambayo imeingia ndani ya mwili wake imekwama, lakini kwa sayyid al-istighfari na kwa dua tulizomfanyia, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kupoa. Lakini marhalati thani katika dalili za kuweza kujua sasa wewe kwamba umesulubiwa na matatizo haya ya kichawi, lazima ufanyiwe dua hii. Anasema kwamba mithla wujudi alamin natikun muayyina fil jismi, unaweza kujiona katika mwili wako kuna alama aljismi almuaina, kuna alama ambazo zinatokea ambazo si za kawaida. Leo umeamka asubuhi unakuta kama kuna alama fulani, halafu unaamka tena kesho yake unakuta kuna alama fulani, unaamka fulani unajiona kuna alama zile jismi alkamil mithla wujudi alam dhairatin au raqbataini, katika miguu au katika kichwa zinakujia zile alama tunaita alama za chale, chale tochi zile zinakujia katika mwili wako. Na maana hiyo ni moja katika alama ambayo dua hii unaweza ukafanyiwa ukiona katika dalili hizo. Lakini vile vile an yash'uru almaridhu bi anna ahadun yatabau lakinahu la yarahu, ni yule mgonjwa au wewe mwenye matatizo ya sihri kuona kwamba mtu anadili na wewe, lakini wewe humuoni, lakini anadili na wewe, anakufuatilia. Ukienda hivi unahisi kuna kivuli nyuma kinakufuata, ukilala usiku unahisi kuna mtu amekusimamia, ukikaa hivi unahisi kuna mtu amekuona. Ina maana an yattabi'u wala yarau, mtu yule huwezi kumuona. Lakini an yash'uru indama yanamu anna ahadun min fawqihi al'adha'i lakinahu yarau, anapolala usiku mgonjwa huyo ambaye ana sihri anaweza akaona watu wamemsimamia, halafu wanamtaka ale vitu. Yani kuna vitu wanamlisha, wanamwambia, wanamfosi kwamba lazima ale, anakula vile vitu, wanamkamata, wanamlazimisha ale, wanamfukuza, wanamtia usingizi wake shida, wanamwambia lazima ale. Fawaqa'u al-adha'u lakinahu la yarahu, lakini hawaoni sura. Yani unaona tu kwamba watu wamesimama, lakini sura zao inakuwa ni shida kuyaona. An yara, vile vile kuona asbaghan gharabiyan la ya'rifuha, kuona watu wa Kiarabu ambao huwajui, hasa lawapata ili kina mama. Kina mama usiku wanaweza kuona wanaume wa Kiarabu wanatembea nao, wanaume wa Kiarabu wanafanya nao tendo la ndoa, au wako baharini, au wamezaa nao, au wananyonyesha. Yatba'u arabiyin, kuna watu wa Kiarabu, wale wa Kiarabu wale ni majini ambao wanakuja kuleta ile hasadi ya uchawi au sihri, katika dalili ambazo nimekuelezea, ile mradi uweze kufanyiwa dua hii. An yasma'a aswatan tuhdithuhu wa tukallamahu duna an yarahu ahadu, lakini vile vile kusikia sauti za watu zinakuita, lakini wewe huwaoni wale watu wanaokuita, wanakuita kwa jina lako. Unaweza kusikia sauti za watu zinakuita kwa jina lako, lakini huwaoni. Alamatul batini tadhahara inda an-naumi wa athnaa almaridh, lakini kuna zile alama ambazo mgonjwa anaweza zikamtokea katika wazi au wakati amelala. Shuhudu bilqalbi wathauri wal khawf indama aliqdami ala an-nawmi, yani kuhofu wakati wa kwenda kulala. Yani kwenda kulala na kuwa hawezi kwenda kulala peke yake, lazima atakuwa na hofu, kwa sababu usiku akifumba jicho anaweza kuona vitisho, akaona vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo anapotaka kwenda kulala anakuwa ana hofu sana, anakuwa ni mtu ambaye anatetemeka, na hata akilala lazima alale na mtu. Sawa, kuna mtoto wako labda hawezi kulala peke yake, lazima alale na wewe au alale na mtu, kwa sababu anahofia na anachokihofu kwamba anatishwa, anahofu kwamba kuna vitu vinamjia. Hata wewe mtu mzima, ili si la mtoto, hata mtu mzima anaweza kulala usiku akajiona kwamba ana hofu ya kwenda kulala, na akifumba jicho tu, wakati mwingine usingizi hapati kucha, anakuwa yuko macho kwa sababu ya hizi alama za uchawi. Taratun yara ahadun yukhayifu wa yuridu an yaktulu, Lakini mtu anaweza kulala usingizini akaona kwamba kuna mtu ana mshare, kuna mtu ana kisu, kuna mtu ana bunduki, anakufukuza katika hali ambayo si ya kawaida, anakutimua mbio, ana mapanga, ana mashoka, anataka akuue. Sasa yule ambaye unamuona ndani ya ndoto anataka akuue ni jini wa kichawi ambaye ametumwa kukufanyia uchawi. Ndio hapo unapojiona wewe unaamka asubuhi, mipango yako haiendi, kazi zako zimefungwa, mitihani mbalimbali ya aina mbalimbali. Lakini lingine asema alqalami athnaa an-naumi au almashi wa huwa naim, ni kuzungumza maneno. Yani mtu ambaye kafanyiwa uchawi au hasadi anaongea usingizini maneno mbalimbali, au almashi wa huwa naim, au anaweza kalala akawa anatembea. Yani mtu kalala, unamkuta kainuka tu usingizini, unaamka unamkuta anaenda jikoni, wewe unaenda wapi wewe? Unamzuia, kumbe ni sihr, kumbe ni uchawi, kumbe ni mtihani ambayo imemfaa. Lakini idha qama minan naumi, akilala katika usiku, qaman mut'aban, sawa, analala kwa tabu, wa kaannahu kana yahmilu athqala, na akiamka asubuhi kama amebeba mizigo, yani anachoka. Kuna watu wanalimishwa usiku kucha, wamechoka kabisa katika njia mbalimbali, yani mtu kachoka kaamka asubuhi. Kwa hiyo huyu mtu kama huyu itamfaa tiba hii ya dua. Dua gani sijaitaja, hiyo ni dua ndefu, unatakiwa unifate katika namba yangu ya WhatsApp ile mradi niweze kukufanyia dua, sababu sitakuwa na muda wa kuielezea dua hii, lakini hizi ni dalili na ni moja katika tiba kubwa ambayo unaweza kuingia katika tiba hii nikakufanyia wewe na familia yako inshallah. Mtu ambaye ana dalili hizi, mtu ambaye ana mitihani hii ya kichawi, basi lazima apite njia zilizokuwa sahihi za kuweza kuondosha maradhi, sio njia za shirki. Ukipita kwa ushirikina kwa waganga huwezi kupoa, lakini hebu pita njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, at-tariqatu sahal, inaitwa njia nzuri fil akhirah, katika dunia yako, wa fi maisaratu biidhnillah, na katika khairi ambayo imeletwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kaifiyati, na tiba hii tastakhraqa almaridhu, itamsaidia mgonjwa huyu ambaye amepata sihri, liinkadi shahuqin alayhi wa yaqulu sabab alasbabi, na ikawa ni moja katika sababu ya yeye kupoa au sababu ya wewe kupoa maradhi yako ya kichawi, maradhi yako ya usda. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu Magogo Matatu. Kwa yule ambaye ana shida anataka kufanyiwa dua visomo mbalimbali, basi inshallah apande gari mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari la Kisemvule, shuka Magogo Matatu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii. Lakini vile vile kwa wewe ambaye unakaa katika nchi mbalimbali, ni nafasi yako kunifata katika namba yangu ya WhatsApp, na Sheikh, nimeona na mimi sitaki nipite njia hizo, na mimi nina maswaibu makubwa ya uchawi na mitihani. Hiyo dua nadhani mimi itanifaa na kuomba unifanyie biidhnillahi tabaraka taala, nipe taratibu gani ili mradi unifanyie dua hiyo mimi na familia yangu, na nitakufanyia hatua baada ya hatua. Kuna dua nyingi nimezitaja hapa, lakini kuna dua hatua baada ya hatua, ili mradi mpaka ile sihri, mpaka ule uchawi uweze kukutoka biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.